Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya klabu ya Yanga kupokea barua kutokea CAF kuwahusisha wachezaji wake watatu kutohusika kwenye mchezo dhidi ya Rivers United. Sasa watu wengi pia watakuwa wanajiuliza, je, wachezaji hao ambao wanaonekana kuwa ni muhimu hawatokuwepo kwenye mchezo huo, je, warithi wa nafasi zao watakuwa ni wachezaji gani? Sasa kwa upande wa kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi ametaja pia warithi ambao watatumika kwenye nafasi. Mfano Juma Shaban alikuwa na uhakika moja kwa moja kwenda kuanza kwenye kikosi, lakini pia Khalid Aucho naye kwa upande wake alikuwa na uhakika wa kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Fiston Mayele naye alikuwa na uhakika wa kwenda kucheza kwenye mchezo huo japo si wa kuanza moja kwa moja. Sasa kwa upande wa kocha Yanga ameweza kutangaza kwamba kikosi jinsi ambavyo atakuwa na matarajio nacho, lakini pia ametaja wachezaji ambao huenda wakahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Yaani hiki ni kikosi ambacho kina uwezekano mkubwa kikaenda kuanza kwenye mchezo wa Rivers United, na uweze kutambua kwamba ni wachezaji gani haswa ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Sasa kwenye mchezo huo ni kama kawaida, golikipa Djigui Diarra tayari amechukua nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, yani huyu ni kipa nambari 1. Lakini pia kwenye nafasi ya beki wa kulia ambaye Juma Shabani angeweza kucheza kwenye eneo hilo, sasa tayari baada ya ITC kuweza kuchelewa, sasa Kibwana Shomari atacheza nafasi hiyo kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Lakini pia beki wa kushoto tunakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Zanaco alicheza Kibwana Shomari. Sasa kwenye mchezo wa Rivers atahusika moja kwa moja Adeyum Saleh, kutokana ndio mabeki wa pembeni ambao wamesalia. Lakini pia bwana mdogo Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wataendelea kuhusika kwenye eneo la mabeki wa katikati. Hii yote ni kutokana na ubora wao jinsi ambavyo walivyo, lakini pia bado kuna viungo wengi wa Yanga. Kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba ana uhakika kwamba ataweza kuwatumia. Yupo Mukoko Tonombe, yupo Zawadi Mauya, lakini pia yupo Yannick Litombo Bangala, naye kuna uwezekano kati ya watatu hao wawili wakaanza, mmoja pia akaanzia nje. Kwa hiyo lolote linawezekana. Kama kawaida, pia kiungo cha juu yani nambari 10 Faisal Salum Toto ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Tunafahamu pia ubora ambao alionao Feitoto kwa hivyo sasa amekuwa ni tishio zaidi kwenye mechi yoyote ile ambayo yupo uwanjani. Lakini pia mawinga wa pembeni kuna uwezekano mkubwa Yacouba Songne akaweza kuanza wingi ya pembeni, lakini pia Ducapel Moloko naye akaanza winga wa pembeni. Kwa hiyo vyovyote vile mambo yanawezekana. Kwa hiyo kwenye nafasi hizo tayari, lakini pia nafasi ambayo ya ushambuliaji tunafahamu pia kuna Heritier Makambo, japo Yanga watamkosa sasa Fiston Mayele ambao kama huenda Makambo atazingua kwenye mchezo huo, tulikuwa tunatarajia kuweza kumuona Fiston Mayele akiingia, lakini pia kuwa kwake kwa ITC kuchelewa, kwa hiyo Heritier Makambo huenda akacheza moja kwa moja kwenye mchezo huo, na hicho ndicho kikosi ambacho anaamini pia kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi akaweza kupata ushindi pia kwenye mchezo dhidi ya Rivers United. Pia kwa upande wako unadhani kuto kuwepo kwa Juma Shaban, Khalid Aucho, Fiston Mayele itafanya pia Yanga kupoteana kwenye mchezo wa siku ya Jumapili? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa kemkem za kimichezo.